Huyu binti anatembea na kijana mmoja anaitwa Lakei.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Usingizi wa saa hizi sijui ni uchovu.
Pole. Unajua uchovu kwako ni kawaida. Kwa mtu mwenye pilika nyingi kama wewe lazima uchoke.
Gwantwa yuko wapi?
Gwanta ndo nani?
Sio shemeji yako alikuja kukutambulisha?
Kweli alikuwa hapa, lakini kapigiwa simu hapa, lakini nimesikia anaongea kama na mwanamke. Basi baada hapo akaniaga akaondoka. Na sio mwanamke, atakuwa ni demu wake.
Umi, una uhakika alikuwa anaongea na mwanamke?
Nimesikia ndio. Sasa kwa nini kudanganya? Yaani inaonekana wazi yule kijana hajatulia. Yaani ana mambo mengi.
Naletea ushenzi eh? Asa naona cheka nini?
Jamani.
Dawa yake inachemka.
Ehe, Katubutere. Ehe, mbona napigiwa simu nyingi afu watu wanaongea kwa hasira? Kuna nini?
Samahani mama, ni nani huyu ambaye anakupigia simu halafu anaongea kwa hasira?
Duma kanipigia simu, kuna shida gani?
Kwa kweli sifahamu chochote, ila ninadhana kuna mtu alikuja hapa akafanya nao mazungumzo, halafu huyo akaenda zake.
Mtu yupoje?
Nadhifu hivi, amevaa vizuri, nadhani ni mwanasheria kutokana na baadhi ya maneno niliyanasa kwamba
Funga geti.
ni kitasa au komeo.
Nakwambia funga geti vizuri.
Samahani, cha juu au cha chini?
Wewe funga geti, nitakupiga vibao. Nakuwasha vibao mimi.
Sawa.
Angalau jamani, tukikaa kama hivi tuna amani, lakini sio kila siku kelele, mkubwa hajulikani.
Hapa amani haiwezi kupatikana kamwe. Na nashukuru nimewakuta wote. Sasa naombeni mniambie hiyo mizimu yenu inasema nini kuhusu mimi? Narudia ya mwisho. Naomba mniambie hiyo mizimu yenu inasema nini kuhusu mimi?
Helen mwanangu, hebu kaa utulie. Haya mambo mengine sio ya kujadili usiku mama. Eh? Unajua unavyoongea hivyo watu huko nje wanatusikia. Naomba ukae mwanangu, tuyaongee.
Ni kweli Helen. Hebu msikize mamako basi. Nakuomba.
Unaomba nini? Yaani unachokiomba ni nini? Tena kama wewe sitaki hata kukusikia, maana wewe ndo mwenye hiyo mizimu. Sasa basi, naombeni mniambie hiyo mizimu yenu inasema nini kuhusu mimi? Hamna majibu eh? Si ndio? Manake hamna majibu, sawa? Mnasema hamsemi?
Ah, Helena.
Leo sitaki kugombana na wewe dada. Nakwambia ukweli. Ukweli wote.
Nakusikiliza, ongea.
Mizimu imesema kwamba wewe hauna uwezo wa kupata mtoto tena.
Nini?
Lo. Ongea na mimi mama. Unanuna nini sasa? Najua ulikuwa unampenda sana huyu binti, ila jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa afadhali ukweli umejulikana mapema.
Kushukuru? Nishukuru kwa lipi mama? Wakati kila siku mambo yangu mimi ndo yanakwenda vibaya.
Basi usizungumze tena mwanangu, usije ukakufuru. Ngoja tuone kwamba tutafanyaje ili tuweze kuitatua hii changamoto.
Siongei kwa ubaya, ila sina imani na mke wako. Hapana. Yaani mwanamke ni sawa sawa na rafiki, sio sawa na ndugu.
Mama, umechukua milioni 20 umeiba.
It's too much, Stanford. I cannot take it anymore.
Wewe mbona mbaguzi sana wewe, una roho mbaya sana kwa ndugu zako kwa nini?
Mimi.
Ndio.
Mkwe. Nataka Stanford anipe talaka yangu.
Kama wewe haupo ataolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo wewe uko radhi kweli?
Nini hiki mama? Nini hiki?
Mimi na Jumanne tumepanga kuoana.
Bibi harusi tunaye na tunatamba naye.
Beti!
Olewa ukaenjoy. Lakini kaenjoy na pesa za mume wako, sio kwa pesa yako.
Mama yako ndo ndugu yako, na mke wako ndo ndugu yako.
Mimi nakwambiaje, yule demu hamna kitu.
Ayo yana hatari. Mwafrika hateti bwana. Wewe umefuata nini hapa?
Anayepaswa kuniuliza hayo maswali ni huyu RK, ndo mwenye chumba chake na sio wewe.
Emtoka hapa bwana na wewe. Ah, RK. Hebu mwambie huyu, ajui kama tumepatana.
Sasa kwa taarifa yenu, nimegundua kuna kijana ambaye ananipenda kwa dhati na sio nyinyi.
Hey, nani huyo? Hey, na kwanza huyo mtu namuonea huruma, maana atakachokutana nacho ni shimo la chuo.
Shimo la chuo. Na mimi navyomjua huyu mwanamke, lazima atakufa mtoto wa mtu hapa.
Kwanza mnajishaua tu bure, mnaniambia mimi shimo la chuo na nyinyi wenyewe hamjioni, au kwa kuwa nimewastiri tu madhaifu yenu na hivyo vipisi vyenu mlivyovifungia chini ya suruali. Sasa sikia, na kijana ambaye ana nguvu, shupavu, ananipenda kwa dhati na anaupatia mwili wao, sio nyinyi.
Ah. Sasa simtaje au?
Hey.
Anaitwa Sam,
Sam. Black fulani hivi mrefu.
ndo huyo huyo.
Ah. Sasa unaona anaongea kitu gani? Huyo ndo akujivunia. Yaani mtu mwenyewe hajui kutongoza. Mimi ndo huwa namwandikia mstari.
Toba. Domo zege.
Ni yaani nakwambia ni domo zege. Tena zege nyuka.
Kwa sababu kizazi chako kimelegea, na hiyo yote imesababishwa kipindi unatoa mimba tangu ukiwa shule.
Kwani mimi nimekosea nini eh? Kwani mimi nimekosea nini? Kwani mabalaa yote yanakuja kwangu? Sasa nina thamani gani kwenye hii dunia? Nina thamani gani kwenye hii dunia mimi?
Mdogo wangu bana, eh? Unajua hii ni bastora, kwa hiyo ielekeze basi hata hapo ukutani kidogo.
Sasa kuja kusema ukweli. Kwani mlikuwa mnanificha? Na faida gani mimi?
Calm down.
Hapana,
Ellen.
Ellen. Ellen.
Mama. Duma. Kweli.
Amen.
Ukisikia wanakuambia fungu la kukosa, ndio hili hapa limesimama mbele yetu. Wewe ndugu yangu, umeshindwa kutuchagua hata sisi, my handsome boy. Unaenda kufuata ile kubwa jinga.
Sio kubwa jinga tu, halijui hata kutongoza. Shida ni moja, ndoto ya kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume mweusi, sijui mrefu, akili.
Mmemaliza?
Sisi hatuwezi kumaliza hiyo. Wewe ndo kama umechoka kusimama hapo, ondoka uende kwa huyo bwana wako.
Wenzako tumeshapatana, hatugombani tena kuhusu swala la mapenzi. Na hayo mapenzi yenyewe hayatusumbui tena.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Asa nani fungu la kukosa kati yetu? Umenitaka ukanikosa, ukamtaka Arakei umemkosa. Kiufupi umetukoswa kuwa kama firimbi ya wachawi. Usimtumbulie macho namna hiyo, nitakunyonya. Arakei, vipi babu?
Ngoja nasubiri, nakuja.
Ha?
Nakuja.
Nimekusamehe. Najua kabisa kwenye dunia hii hakuna mkamilifu, na naamini kabisa utakwenda kubadilika na kuwa mke bora kwangu.
No. Huyu ni mwanamke wangu brother, sio mwanamke wako wewe.
Alakei, wewe sasa hivi ni used. Mapenzi yangu yote na moyo wangu upo kwa Nunyo. Naomba uniache niishi kwa amani. Alafu babe, unakumbuka ile siku ulimfuma Ellen anatoka chumbani na mwanamke kavaa niqab? Yule hakuwa mwanamke, alikuwa ni mwanaume. Huyo hapa.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi Lakini roho yangu inaogopa, nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?